Habari za usiku wa leo, mimi ni Baruan Muhuza na mwenzangu
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Hii ni Azam News, tunakualika na kwanza tuanze na muktasari wake.
Ni kuhakikisha matumizi bora na salama katika jamii kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Mamlaka ya mawasiliano yatoa leseni kwa watoa huduma wa maudhui kwa njia ya mtandao licha ya wengine kupinga.
Piga ua garagaza. Serikali itatekeleza ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa Stiegler's Gorge.
Bajeti ya nishati ya pita, lakini mradi wa Stiegler's Gorge watazamwa kwa shingo upande na baadhi ya wabunge.
Simanzi ya tanda ni baada ya muuguzi kudaiwa kuuawa huko Mkuranga mkoani Pwani na kufukiwa pembezoni mwa nyumba. Karibu na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kwa mara ya kwanza imetoa leseni 45 kwa watoa huduma wa maudhui kwa njia ya mtandao kwa waliokidhi vigezo na kukamilisha taratibu husika, huku wengine 65 wakitakiwa kukamilisha vigezo hivyo ili wapate leseni husika. Leseni hizi ni kati ya watoa huduma wa mitandao 262 walioomba leseni ikihusisha radio na television, mtandao pamoja na blogu ambazo zinaendesha maudhui yao mtandaoni. Sheila Mkumba anaeleza zaidi.
TCRA imesema hii ni sehemu ya utekelezaji wa matakwa ya kanuni za maudhui mtandaoni, ambapo wahusika walitakiwa kuomba leseni hizo, zoezi lililoanza Aprili 21. Mkurugenzi mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba amesema kanuni ya 4 ya sheria hiyo inaipa uwezo mamlaka hiyo kuchukua hatua dhidi ya wakiukaji wa kanuni.
Ni kuchukua hatua dhidi ya wakiukwaji wa kanuni hizi, ikiwemo kuagiza kuondolewa kwa maudhui yaliyokatazwa, kuelimisha umma kuhusiana na matumizi salama ya maudhui mtandaoni. Lengo la sheria na kanuni zinazosimamia matumizi ya mtandao ni kuhakikisha matumizi bora na salama katika jamii kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Katika hatua nyingine, Mhandisi Kilaba amesema gharama zilizoainishwa katika kanuni hizo zinamlenga mmiliki wa chombo husika na sio mtumiaji kama ambavyo inadhaniwa.
Gharama hizi zimewekwa kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, kuzuia uanzishwaji holela wa vyombo vya habari mtandaoni usiokidhi viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba umiliki wa vyombo vya habari bila tozo unaweza ukaleta utitiri wa vyombo hivi na ikawa changamoto katika usimamizi na kwa jamii kabisa.
Tumezungumza na baadhi ya wamiliki waliopata leseni baada ya kukidhi vigezo, nao wametoa mitazamo yao.
Ndio chombo kikiwa kimesajiliwa, manake pia kuna uhuru wa kuendesha kile chombo, lakini pia unajua kabisa hata serikali inatambua kitu ninachokifanya.
Tozo hizi ambazo zimewekwa na mamlaka zipunguzwe, na kwa sababu serikali yetu ni sikivu, itatupa nafasi ya kuweza kuzipunguza na kufikia lengo ambao wanachama wengi au watu wa maudhui wengi mtandaoni wakaweza kujisajili.
TCRA imethibitisha kwa sasa ipo katika mpango wa kutafsiri kanuni hizo kwa lugha ya Kiswahili ili kuweka urahisi wa uelewa kwa wananchi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Wabunge wameitupia lawama Wizara ya Fedha kutotoa fedha zilizoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya utekelezwaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, hali inayochangia kutofikiwa kwa malengo yaliyokusudiwa na serikali, ikiwemo mpango wa kupata umeme kupitia mradi wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Hayo yamejitokeza wakati wa kuchangia bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Nishati kwa mwaka wa fedha 2018-2019, huku baadhi ya wabunge wakipinga suala la umeme wa mradi wa maji kutoka mto Rufiji Stiegler's Gorge kwa madai ya uharibifu wa mazingira. Esther Sumira anaarifu zaidi.
Ilikuwa ni mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya Wizara ya Nishati, huku baadhi ya wabunge waliochangia mjadala huo wakilalamikia ucheleweshaji wa fedha za utekelezaji wa mradi wa REA.
Na bahati nzuri hizi fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishaamua zitokane kwenye chanzo maalum Na chanzo kinacholindwa ili fedha hizi zisitumike kwa kazi nyingine. Kwa hiyo niombe sana Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, CEO wa REA tutawabadilisha kila siku kama hatuwapi fedha. Hakuna atakaye perform kama fedha haziendi kwenye REA.
Ushirikishi ni muhimu sana. Nataka niseme kwamba kule Hanang' kuna kata inaitwa Jorodomu. Wamepeleka umeme mahala pamoja tu, Darajani wanalalamika, Dangonyi wanalalamika. Naomba useme na meneja pale na contractor naye aone kwamba asipeleke umeme upande moja.
Kwenye tafiti zilizofanyika na Benki ya Afrika kwenye masuala ya maji, capacity ya umeme wa maji, yani vyanzo vyetu vya umeme wa maji nchini haviwezi kutupa umeme unaozidi megawatts 4800. Kwa hiyo megawatts zingine ambazo ni muhimu kuipata Tanzania ya viwanda ni lazima itokane na vyanzo vingine ikiwemo hii ya makaa ya mawe.
Nao baadhi ya manaibu waliweza kutetea hoja zilizoibuliwa na wabunge.
Come what may, come rain, come sun, by hooks and crooks, piga ua garagaza, serikali itatekeleza ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa Stiegler's Gorge.
Hawezi kufanya kazi waziri wa nishati kama hapelekewi fedha. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi, bunge lako tukufu lifahamu hiki ambacho tunakifanya. Tumeaminiwa, tunatenda kazi na tutaendelea kutenda kwa ajili ya Watanzania maskini wa taifa hili.
Pamoja na majadiliano yaliyodumu kwa muda wa siku mbili, hatimaye bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Nishati, hatimaye bajeti hiyo imeweza kupita na hivyo kupisha basi wizara nyingine iweze kujadiliwa kwa wiki inayokuja. Kutoka bungeni Dodoma, Esther Sumira, Azam News.
Naam, na kufuatia kupitishwa kwa bajeti ya wizara hiyo ya nishati, naungana moja kwa moja na waziri wa wizara hiyo Medard Kalemani kutoka huko maeneo ya bunge mjini Dodoma. Mheshimiwa Waziri, habari za Dodoma?
Salama tu, habari zaidi.
Tunashukuru, tunaendelea vizuri. Na moja kwa moja bajeti ya wizara yako tunakupata.
Halo?
Bajeti ya wizara yako imepita, lakini kumekuwa na msuguano kidogo, na hasa kuletwa kwa mradi huu wa Stiegler's Gorge kutoka mto Rufiji, eneo ambalo ni maalum na wafadhili wamegomea hata kuweka pesa katika. Bahati mbaya, Mheshimiwa Waziri hatumpati vizuri, na tutarejea tena kuungana naye ili tuweze kwenda sawa sawa na taarifa hii. Fatma.
Ya, tutarejea tena baada ya muda mfupi mambo yatakapokuwa yamekaa vizuri. Muuguzi wa hospitali ya wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, Rosemary Mgombela ameuawa ikidaiwa kuwa kifo hicho kimesababishwa na mzazi mwenzie Robert Ruyange na kisha mwili wake kufukiwa pembeni ya nyumba yake. Mariam Songoro amekuwa shuhuda wetu huko.
Ni vilio na simanzi vimetawala katika kijiji cha Mkwalia kata ya Mkuranga mkoani Pwani baada ya Robert Ruyange kudaiwa kumuua kwa gongo mzazi mwenzie Rosemary Mgombora kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Shangazi wa marehemu aitwaye Veronica Makonda anasimulia tukio hili zaidi.
Nilipokuja Mkuranga tulienda moja kwa moja kule kituo cha polisi. Nilihojiana na afisa mpelelezi, wakaniambia katika hayo mambo, shangazi, unaonaje? Walikuwa na ugomvi, shangazi yako amewahi kukuambia? Nikasema yeye ameniambia kuwa huyu bwana walikuwa hawaishi vizuri, kila mmoja alikuwa analala chumba cha kwake.
Mganga mkuu wa hospitali ya Mkuranga Steven Mwandambo amekiri kupokea mwili wa muuguzi huyo na kuelezea jinsi gani walivyopata taarifa ya kuuawa kwa muuguzi huyo.
Inasadikika kwamba ameuawa hapa nyumbani na kufukiwa kwenye shimo lililo nyumbani kwake, na sasa tunasubiri taratibu za kipolisi zikamilike kwa ufukue mwili wa marehemu kama tutaukuta.
Naye mtuhumiwa wa mauaji ambaye ni mzazi mwenzie wa marehemu Rosemary, Robert Muyange, amejutia tukio hilo.
Nimerusisha watu wangapi bila kujua? Ningejua kama ni mwathirika, si ningeacha hata kuwa watu wengine.
Mariam Songoro, Azam News, Mkuranga.
Awali tulikuwa tuzungumze na waziri wa nishati Medard Kalemani akiwa pale Dodoma, lakini kwa kuwa mawasiliano yetu hayakuwa sawa sawa, sasa amerejea.
Nakusikia.
Mheshimiwa Waziri, bajeti ya wizara yako imepita, lakini kumekuwa na mivutano hivi na hasa kwenye Suala la mradi wa Stiegler's Gorge kupitia mto Rufiji, na unaweza ukasema nini kuhusiana na hili? Imekuwa kama ni la lazima sana, huku dunia inaonyesha kwamba ni jambo ambalo Tanzania inalifanya lakini haijaridhia pia.
Kwanza ni kushukuru Bwana Baruan katika kutaka kujua ufafanuzi. Bunge halikuvutana katika umuhimu wa mradi. Nadhani walichokuwa wanajadili waheshimiwa wabunge ni hofu tu kwa kuhitaji kupata na kujengewa uelewa zaidi. Lakini kimsingi waheshimiwa wabunge wote wa pande zote waliona umuhimu wa mradi huu, na kwa kweli wote waliridhia kwamba mradi utekelezaji wake ni vizuri umeanza, lakini wengi wanasema ulishachelewa, kwa hivyo ni vizuri sana tukaanza kutekeleza sasa. Na kwa kweli wengi wameipongeza sana serikali kwa kuanzisha mradi huu. Kilichokuwa kinatokea, watu wanataka kupata ufafanuzi na uelewa tu wa kina wa athari kama zitajitokeza, lakini vinginevyo mradi wameupokea kwa kweli kwa uelekeo mzuri na wameipongeza serikali.
Mnaliwezesha vipi shirika la umeme Tanzania TANESCO ambalo linaonekana kwa mujibu wa majadiliano ndani ya bunge inaonekana kwamba shirika limefilisika, lakini bado serikali ni kama hamtaki kukubali na kuliweka hilo wazi?
Bwana Baruan na Watanzania wengine, nadhani tu pengine ni vizuri kuwapa taarifa sahihi wananchi wetu. Shirika la TANESCO kwa kweli ni la miaka mingi, lilianzishwa wakati wa ukoloni mwaka 1931 na kulikuwa na mashirika mawili, la Dar es Salaam na la Tanga, ambapo mwaka 1964 yaliungana, yakaunganishwa, lakini yakiwa bado hajamilikiwa na serikali. Mwaka 1975 sasa likawa chini ya umiliki wa serikali. Sasa shirika ambalo limeanza tangu wakati wa ukoloni kwa vyote vile lina changamoto nyingi. Lakini mimi niseme tu kwa niaba ya serikali, bado shirika hili linahitaji kuwezeshwa, lakini bado shirika hili linahitaji kwa kweli kuboreshwa, na kwa kweli tukilitumia vizuri bado linaweza kutujengea ufanisi mzuri. Shirika hili kwa sasa limekuwa na changamoto nyingi kwa sababu ya historia, kwamba zamani hapo nyuma unajua kwamba ilikuwa inatumia wakati mwingine mitambo ya kuzalisha umeme ya kukodi ya watu binafsi, ambalo kwa kiasi kikubwa imelingizia kwa kweli mzigo shirika hili, kwa sababu katika mitambo ya kuzalisha umeme, hasa umeme wa mafuta mazito, ilikuwa inachangia sana kuongezea mzigo. Kwa mwezi tu shirika lilikuwa linalipa zaidi ya bilioni 6.5 shilingi za Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, samahani kidogo. Shirika la umeme Tanzania TANESCO lenyewe ndio mzalishaji na msambazaji wa huduma ya umeme.
Ndio.
Mzigo kwa kitaalamu inaonekana kama umekuwa mzito zaidi kwenye shirika hili. Kwa nini hamuoni uwezekano wa kuanzisha taasisi nyingine ama hata makampuni binafsi, wawekezaji wafanye shughuli mojawapo kati ya hiyo, ama kusambaza ama kuzalisha?
Kama nilivyosema kwamba ni shirika la muda mrefu, lakini lazima tukiri kwamba hili ni shirika linalotusaidia sana kama nchi. Kwanza kabisa ni vizuri kutambua, ndugu yangu Baruan, kwamba umeme ni usalama, lakini umeme pia ndio uchumi. Sasa ukibinafsisha shirika kama hili bila pengine kuzingatia mambo ya kimsingi ambayo na maslahi mapana kwa wananchi au kwa Tanzania, unaweza ukafanya hivyo kwa kuharakisha. Hatukatai kulitazama upya shirika letu, ni vizuri tukalitazama upya, lakini lengo liwe ni kuleta ufanisi, na wakati mwingine tulenge sisi tunataka nini wakati tunapotazama upya. Kwa hivyo mawazo ya wananchi, mawazo ya waheshimiwa wabunge ni ya msingi kuendelea kulitazama, lakini bado tunaona ni vizuri tulitazame kwa umakini, lituletee sisi tija ambayo sisi wana wananchi na Watanzania tunataka lituletee. Kwa hiyo tunahitaji kulifanya zoezi hilo kwa utaratibu sana na kwa kuzingatia taratibu, lakini na maslahi mapana ya nchi yetu.
Kwa kumalizia tu nikurudishe kwenye mradi wa Stiegler's Gorge ambao imelazimika iwe hivyo kwa maslahi ya nchi, lakini baadhi ya wabunge na wadau wengine ikiwamo mataifa mengine wakilalamika kwamba itachukua eneo kubwa la kuharibu mazingira kutokana na mradi huu. Hakuna namna nyingine yoyote ambayo inaweza ikafanyika kutofautisha ama kukaa mbali na uharibifu huu wa mazingira?
Lakini cha kwanza mimi nadhani kama ambavyo waheshimiwa wengi wamependa kujua ni kupata tu ufafanuzi. Ndugu Baruan, miradi mingi iliyotekelezeka hapa nchini na nchini kote, duniani kote, imetekelezeka sio kwenye hewa, imepita barabarani, imepita kwa wananchi, imepita kwenye hifadhi, imepita kwenye mashamba, na mara zote utakata mti, utaangusha nyumba, utafyeka misitu, ni jambo ambalo haliepukiki. Angalia tu barabara ya kutoka Dar es Salaam mpaka Ngara imepita maeneo yapi?
Imekata miti mingapi? Imeangusha wakati mwingine mimea ya wananchi mingapi? Sasa ukitazama kwa upeo huo utaona kutekeleza huu mradi kweli kabisa tunajua huko ndani ya Selous, lakini pia lazima kuzingatia maslahi mapana bila kuathiri mazingira kwa kiasi kikubwa, lakini bila kukosa tena umeme ambao utatusaidia sana kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Na sisi kama Tanzania, mradi huu wa megawati 2100 haujawahi kuwepo. Kama mnavyojua, tulikuwa na miradi mingi ya maji. Mradi mkubwa kabisa wa umeme unaotuzalishia megawati nyingi ni 204 ambao ni mdogo sana. Lakini hata miradi ya gesi hatujaona mradi ambao unaofikia megawati 2000 au 2100. Kwa hivyo niseme tu kwamba uharibifu wa mazingira, kinachotakiwa kifanyike ni namna gani tunazingatia utunzaji wa mazingira na bayoanuai ya mazingira yale wakati wa utekelezaji.
Asante.
Na bahati nzuri sana sheria zote hata UNESCO na nyingine hazijarecommend, hazijashauri kwamba mradi usitekelezeke. Wanachosema uzingatiaji wa mazingira ni jambo la msingi wakati mradi unatekelezwa. Kwa hiyo zote zinatambua umuhimu wa mradi na zinapendekeza mradi utekelezwe.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Kinachosemwa ni kwamba ni vizuri kuzingatia taratibu za mazingira.
Asante. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Halo. Ndio.
Nakushukuru sana. Asante.
Ndio.
Ni Waziri wa Nishati Medard Kalemani akizungumza nasi na hasa kuhusiana na kupitishwa kwa bajeti ya wizara yake ya nishati huko bungeni hivi leo.
Na bado angali nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa, niko na Baruan Muhuza. Rais Magufuli ateta na baadhi ya wana CCM akiwemo Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wataka uchunguzi wa majengo ya shule yaliyo chini ya kiwango.
Naam, karibu, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Hapa Dar es Salaam, Rais Dr. John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula Ikulu jijini hapa. Mwenyekiti huyo wa CCM pia amekutana na kuzungumza na wenyeviti wa jumuiya tatu zilizopo ndani ya chama hicho ambazo ni jumuiya ya wazazi, umoja wa vijana UVCCM na umoja wa wanawake UWT. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Walioanza kuwasili Ikulu mapema hii leo na kutana na Rais Dr. Magufuli ni Rais mstaafu Mkapa ambaye alikuwa ameambatana na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Mangula. Baada ya mazungumzo hayo ya faragha ambayo hayajabainishwa wazi na kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, Rais mstaafu Mkapa akaondoka Ikulu na kufuatiwa na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Mzee Mangula. Pirika pirika za viongozi kwenda Ikulu hazikuishia hapo, bali akawasili mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Dr. Edmund Mndolwa, mwenyekiti wa UWT Gaudensia Kabaka na mwenyekiti wa UVCCM Henry James. Nje ya ukumbi wa Ikulu, mara baada ya kuzungumza na rais, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Dr. Mndolwa akasema mazungumzo yao yalilenga chaguzi zijazo hapo mwakani.
Dhumuni kubwa ni kule kuzungumza na mwenyekiti wetu wa taifa na kuweza kupata mawazo yake kwenye vitu vingi vya kuendesha jumuiya zetu kwa ufanisi mkubwa wa CCM ili kujiweka tayari kuchagua katika chaguzi za serikali za mitaa na serikali za vitongoji na vijiji kwa mwaka wa kesho.
Mwenyekiti wa UWT na mwenzake wa UVCCM walipeleka salamu mara baada ya kutoka nchini Afrika Kusini na Zimbabwe ambapo walikuwepo kwa ziara.
Afrika ya Kusini tukakutana na mwenyekiti wa ANC ambaye ni rais mpya kule Ramaphosa, na tukampa ujumbe na salamu za Mheshimiwa Rais, akafurahi sana.
Na kimsingi vijana wa Afrika ya Kusini kwa maana ya ANC na vijana wa ZANU PF kwa maana ya vijana wa chama cha ukombozi cha ZANU PF kule Zimbabwe wanatambua mchango mkubwa wa chama chetu cha Mapinduzi katika kufikisha mataifa yao kwenye mafanikio makubwa ya uhuru na maendeleo walionayo hivi leo. Kitu pekee ambacho wanakitegemea kutoka kwetu, wanasema bado wanahitaji kujifunza kutoka kwetu.
Mapema hii leo, mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. John Magufuli amewateua waziri mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda na Aliyekuwa mbunge wa Afrika Mashariki EALA Makongoro Nyerere kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho, yaani NEC.
Siku ya Afrika imeadhimishwa hii leo kwenye Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu jijini Arusha, ambapo mjadala mkubwa umekuwa ni kuhusu mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Katika mjadala huo, baadhi ya wataalamu wa masuala ya sheria wanaeleza kwamba nchi za Afrika bado zina safari ndefu katika mapambano ya rushwa, na hivyo makubaliano hayo lazima yaridhiwe kwanza na viongozi wa kisiasa waliopo madarakani. Ramadhani Mvungi anaripoti zaidi.
Ubadilishaji wa katiba na kuacha viongozi madarakani kwa muda mrefu ni jambo linalotajwa kuzorotesha mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika, huku Umoja wa Afrika AU ukiombwa kuzidi kulitupia macho jambo hilo kwenye ajenda za vikao vyake.
Wajaribu kuangalia hawa viongozi wa nchi za Afrika watakuwa wanakaa madarakani kwa muda gani na utawala unakuwaje. Mimi naona corruption wao wana uwezo mkubwa sana wa kuanza kuipunguza huko juu, alafu ndipo ishuke chini.
Badala ya kusema rushwa iko na madhara ya rushwa, tuangalie faida zinazotokana na kutokuwepo na rushwa. Huduma kupatikana kwa uzuri, kwa ubora unaotakiwa.
Mwanasheria kutoka Bodi ya Rushwa Afrika, Selemani Kinyunyu, anaona kuwa utatuzi wa masuala ya rushwa unapaswa kuwekewa msukumo katika ngazi za familia ili kutengeneza kizazi kinachochukizwa na rushwa.
Tunahitaji kutengeneza vijana na vikundi ambavyo wanaweza wakapambana na rushwa na kujaribu kuweka maadili mapya katika jamii zetu.
Hata hivyo, kwenye mijadala iliyoshirikishwa wanazuoni kutoka vyuo na taasisi mbalimbali za kisheria zikiwemo za ndani na za kikanda, Tanzania imepigiwa upatu kuwa miongoni mwa mataifa ya Afrika yanayojizatiti katika mapambano dhidi ya rushwa, hususan hatua yake ya kuanzisha mahakama ya mafisadi. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Waathirika wa ugonjwa wa lupus wameiomba serikali kufanya uchunguzi kuhusu ugonjwa huo, huku wakitaka serikali kuhakikisha wanaweka vitengo vya kutoa elimu kuhusu ugonjwa na maradhi hayo kutokana na idadi kubwa ya watu kukosa uelewa kuhusu ugonjwa huo ambao pia ni vigumu kugundulika hapa nchini. Wamesema ugonjwa huo upo katika jamii ya Watanzania na kwamba baadhi ya watu wanaokumbwa na maradhi hayo wanahusisha na vitendo vya kishirikina kwa kudhani kuwa wamerogwa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwenzetu Upendo Michael.
Waathirika hao wamezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo wamesema kuwa licha ya kuwa ugonjwa huo una dawa zake, lakini gharama ni kubwa na hazipatikani hapa nchini. Kufuatia hali hiyo, mzazi wa binti aliyefariki dunia kutokana na ugonjwa huo wa lupus amesema wana mkakati wa kuanzisha shirika lisilo la kiserikali Angel kwa ajili ya kusaidia kutoa elimu ya ugonjwa huo kwa jamii pamoja na kutoa msaada wa matibabu kwa wale walioathirika.
NGO ya kuelimisha umma kwamba ugonjwa huu upo na sio kwamba ni watu wachache, sio mmoja wawili. Lazima tuwasaidie sana ndugu zetu ambao wanaishi nao, waishi kwa matumaini.
Miongoni mwa watu wanaougua ugonjwa wa lupus wamezungumzia dalili zake pamoja na matibabu ya ugonjwa huo.
Presha yangu ilikuwa inapanda, ambayo wakati fulani walifikiri labda sijui na tatizo gani tofauti la moyo, na sasa nikawa napata majibu tofauti kwa madaktari. Naendelea na treatment hapa Tanzania kwa dawa hizo ambazo nimepewa, na matatizo ambayo sasa hivi na face mara kwa mara ni hizi infection, kwa sababu hiyo kinga yangu ya mwili inashuka kwa zile dawa ambazo ninatumia.
Sometimes ilikuwa kama malaria na homa homa hivi. Basi nikawa nakunywa dawa tu, na nikienda kwa daktari napewa dawa tu za kawaida, saa nyingine wanasema labda ni flu. Wakaanza kufanya uchunguzi, baada ya wiki hivi nadhani ndo nikaambiwa nina hiyo lupus.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete amezungumzia ugonjwa huo uliosababisha umauti wa daktari bingwa wa dawa ya usingizi kwa watoto wa hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Kitu chochote kinachoingia mwilini kwetu, whether ni virusi au bakteria au kitu cha sumu, mwili unaiamsha ile system kutukinga. Kwa kama ni bakteria, pneumonia, sijui homa ya mapafu, itapigana na ile homa ya mapafu.
Shinda sisi ndo tunapopona. Sasa kwa sababu ambazo hata sisi au science haijaweza kujua, mwili wenyewe, ile system yenyewe ikaugeukia mwili wetu, inaitwa autoimmune. Yaani kwamba kinga yako inageuka mwili wake wenyewe, inaanza kushambulia mwili ikifikiria kwamba ni adui. Lakini kuna vitu ambavyo vinadhaniwa vinachokoza au vina trigger mtu kupata hili tatizo, na moja wapo ni stress, uchovu, kuugua kwa muda mrefu. Linakushambulia, utakuwa na kila kitu hicho, alafu linakuachia remission. Kwa unakaa miezi miwili mitatu huko, yani unajiona uko vizuri kabisa. Na kama sasa bahati mbaya ndo wamekutibu malaria na ndo kipindi cha mapumziko cha lupus, unasema dawa zimefanya kazi, alafu inarudi tena.
Ugonjwa huu wa lupus huathiri sehemu yoyote ya mwili na huweza kumtokea mtu baada ya kuzaliwa au wakati wa kukoma hedhi, maambukizi ya virusi na matumizi ya muda mrefu wa baadhi ya dawa. Hadi sasa tiba yake haijapatikana. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Zizi kiitwacho Numbu. Na Kangi Lugola kero na uchafu kwenye majengo ya serikali.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma, niko na Baruan Muhuza. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi huko Zanzibar wameliomba baraza hilo kuunda kamati maalum ya kuchunguza majengo ya shule zinazojengwa chini ya kiwango, huku mmoja wa wakandarasi anayejenga chini ya kiwango akiendelea kupewa kazi zaidi. Naima Haji anaeleza zaidi.
Licha ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuendelea kuboresha kiwango cha elimu Zanzibar, lakini bado wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameihoji wizara hiyo ya kuhakikisha inawatendea haki watu wenye ulemavu, haswa wale wenye uziwi, kutokana na kuwa walimu wanaosoma lugha ya alama bado hawajaweza kuitendea haki elimu hiyo.
Wanapokwenda kusomea lugha za alama, walimu hao wanakuwa hawatekelezi majukumu yao, hatimaye yake wanaomba uhamisho, wanahama katika maskuli yale. Ili swala, Mheshimiwa Naibu Spika, tumelizungumzia sana na tumeweza kuuliza maswali sana, na hatimaye yake Mheshimiwa Waziri akatoa ahadi kwamba atalifuatilia vizuri kuhakikisha kuwa watu hawa wanaweza kupatiwa elimu ya ufasaha katika skuli hizo, lakini bado changamoto ndio kwanza zinazidi.
Tunatupa sana jitihada za Mheshimiwa Rais wetu.
Leo inakuwaje consultants anaiandikia serikali, anapeleka certificate, contractor analipwa wakati majengo mabovu, alafu leo mnampa tena kazi hii? Pesa leo hapa hatuipitishi.
Kuna masuala mengine tusubiri mpaka tuje katika kikao, tutakuwa tayari tushaharibikiwa. Lakini kama kuna jambo limetokezea, milango ya Wizara ya Elimu ipo wazi, sisi ni wenzenu.
Aidha, wajumbe hao wamehoji suala la ucheleweshwaji wa uwasilishwaji wa ripoti ya Chuo cha Taifa Zanzibar SUZA, ambapo ilitakiwa kuwasilishwa kwa mwaka wa fedha 2017-2018, lakini ripoti hiyo hadi sasa haijawasilishwa katika vikao vya Baraza la Wawakilishi.
Na baraza lako tukufu likaweka maazimio, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pamoja na maazimio yale, Mheshimiwa Waziri amedharau baraza lako, na hapa naomba nikamate kifungu hichi cha SUZA, nikikamate pamoja na mshahara Mheshimiwa Waziri, nataka niukamate aniambie kuna nini ripoti haijaletwa mpaka sasa.
Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Wenyeji wa mkoa wa Njombe wameendelea kukienzi chakula cha asili cha jamii ya mizizi ambacho kinaitwa numbu kwa kuamini kuwa chakula hicho ni sehemu ya tiba. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Hili ni shamba la mmea jamii ya mizizi ambalo wenyeji wa mkoa wa Njombe wanaita numbu. Zipo numbu za aina hii ambazo hupikwa na kuliwa kama viazi au kupikia ugali, lakini pia zipo za aina hii ambazo huliwa mbichi kwa kutafunwa.
Mizizi ipo aina mbili. Ipo aina ya kutafuna, unaiparata nje, unatoa maganda ya nje, unaosha, unakula. Na mingine inakuwa ni zingine zinakuwa za kuchemsha, ukichemsha unamenya kama kiazi kitamu unakula tu.
Ukichemsha ikiiva tayari umeiva, zimeiva vizuri tu, Sisiwe na maji, siwake kafu. Ndio unasonga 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 unasonga, ukishasonga ugali ule unakuwa ukafu safi. Kama unanywea chai unanywea chai.
Zao hili limekuwa likienziwa na wenyeji kwa sababu mbalimbali, na kwa sasa biashara ya zao hili imeanza kushamiri kutokana na kuongezeka kwa watumiaji.
Na watu wanahitaji kwa ajili ya matumizi yao nyumbani au kwa ajili ya chakula. Kwa hivyo zikaanza kutafutwa na kuuzwa kwa bei tofauti na mahindi. Kwa hivyo kaangalia debe la mahindi na debe la numbu hizi ni tofauti. Debe linapouzwa shilingi 5,000, hizi 6,000 na kuendelea.
Na idadi kubwa numbu, ukiona mgonjwa anaumwa akishindwa kula numbu, basi ni mtu akufa.
Mratibu wa lishe mkoa wa Njombe, Betha Nyigu, anataja virutubisho vilivyopo katika chakula hiki na kuongeza kuwa ni chakula muhimu hasa kwa nyongeza ya chakula cha watoto.
Tukiacha maji, hivyo virutubishi vingine vilivyopo kwenye numbu, kuna protein, kwa Kiswahili tunasema utomwili. Vile vile kuna kiasi kidogo cha mafuta au fat, na pia kuna wanga, na vile vile kuna virutubishi vya madini kama magnesium, kuna madini chuma au iron, na pia kuna madini ya sodium, kuna phosphorus, pia kuna zinc, kuna calcium na kiasi kikubwa cha potassium.
Kwa siku za hivi karibuni, wakulima wamekuwa wakiongeza uzalishaji wa bidhaa hii ambayo hutumika kwa chakula na biashara. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Baruan Numbu umeiona?
Nimeona najaribu kutafakari, nimepita Njombe mara kadhaa lakini sijawahi kukutana nayo, au wenyeji hawajanionyesha tu.
Hujaonyeshwa. Ukipita mara nyingine basi angalau uonje.
Taitafuta.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Kangi Lugola amemwagiza Katibu Mkuu wa ofisi hiyo kuhakikisha mamlaka zinazohusika na mazingira ikiwemo Baraza la Taifa la Mazingira NEMC pamoja na halmashauri zote kufanya ukaguzi wa usafi nchi nzima katika majengo ya serikali na kutoa taarifa ndani ya miezi miwili. Allen Silveri anaeleza zaidi.
Hili ni eneo la Area D Site 1 ambapo nyumba hizi zinazoonekana zipo chini ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambapo eneo hili limezungukwa na uchafu mwingi, hali iliyomlazimu Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Kangi Lugola kufika katika eneo hili na kutoa maagizo.
NEMC pamoja na halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba wakaguzi walioko kwenye mamlaka hizo wafanye ukaguzi wa usafi wa mazingira pamoja na miundombinu ya maji taka kwenye majengo yote ambayo yanamilikiwa na serikali kwenye makazi.
Katika hatua nyingine, Naibu Waziri Kangi Lugola ametoa wiki moja kwa Wakala wa Majengo Tanzania TBA kuhakikisha wanaondoa taka zote zinazozagaa katika nyumba hizo. Afisa mmiliki wa TBA Dodoma, Mapambo Bizuru, amesema chanzo cha kuwepo kwa taka hizo katika nyumba hizo zinatokana na wapangaji kutofuata sheria na masharti wanaopangiwa.
Kumekuwa na tabia ya wapangaji wetu kuto kufuata masharti ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu kwanza kimkataba mpangaji anaelekezwa yeye kutunza mazingira yanayozunguka sehemu ambayo amepangishwa.
Wapangaji wa nyumba hizo wamesema baadhi ya wapangaji wenzao wa nyumba hizo si wastaarabu na wamekuwa wakishindwa kushiriki usafi kama agizo la serikali linavyoelekeza.
Wakati mwingine unakuta mtu tu anatoka gorofani kwake anakuja anaona kabisa sehemu kabisa imewekwa imetengwa ya kutupa taka ambapo ni dampo, imefunikwa kabisa. Hapo anaweza kaingia mle ndani akatupa taka na akafunga na hakuna mtu yoyote akajua kama hapa kuna mazingira machafu. Lakini mtu anakuja anatupa tu nje.
Wapangaji unaona walivyo, tuko matabaka tofauti. Wewe unaweza ukamfuata huyu, unaona kabisa humu anaishi labda mbunge. Umeona? Ubunge ni kule bungeni. Ukifika kwenye eneo ambalo unaishi wewe ni mtu wa jamii ya kawaida.
Kangi Lugola amehitimisha ziara yake ya siku 9 katika jiji la Dodoma, ziara ambayo ilikuwa na lengo la kukagua hali ya usafi wa mazingira jijini hapa. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Ofisi ya uhamiaji nchini imepokea maombi Na maoni juu ya kuandaa mwongozo wa maombi ya hati za kusafiria za kielektroniki kwa lugha tofauti kama ilivyokuwa miaka ya 70 iliyopita ili kuruhusu kila mtu kufahamu masharti ili kuepusha utapeli na uhujumu. Ombi hilo limetolewa wakati wa uzinduzi wa utoaji wa hati za kusafiria za kielektroniki jijini Dar es Salaam, ilipoelezwa kwamba uwepo wa lugha tofauti kwenye fomu utawarahisishia kazi waombaji. Jamal Hashim ana taarifa zaidi.
Hii ni fomu ya miaka 70 iliyopita ikiwa inatoa mwongozo kwa muombaji wa hati ya kusafiria, ikiwa imeandikwa kwa lugha tatu tofauti ili ieleweke kwa kila mhitaji. Nyaraka hii imetunzwa na Haidari Jeradi ambaye amefika hapa viwanja vya Mnazi Mmoja na kuomba idara ya uhamiaji ifuate utaratibu huu wa zamani.
Yale maelekezo yawe yanatafsiriwa kwenye lugha zingine ambazo zinatumika hapo, ili itatusaidia na ndugu zetu ambayo hawaelewi Kiswahili vizuri, hawaelewi Kiingereza vizuri, itawasaidia. Tunaweza tukaiweka kwenye lugha ya Kihindi, ya Kiurdu au pamoja na ya Uchina siku hizi, na Waarabu pia wako hapo.
Ombi lake likapokelewa vema na idara ya uhamiaji.
Idara ya uhamiaji sasa hivi ndio ipo katika mpango wa kuweza kutengeneza kituo chake cha habari naona na mawasiliano, lakini kwa lengo la kuweza kuweka kumbukumbu mbalimbali kule tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Kwa hiyo imekuja katika kipindi mwafaka, kwa hiyo na sisi tutalichukua na kuweza tunaahidi kwamba tutaweza kuweza kuweka kumbukumbu hizi katika lugha mbalimbali.
Lakini shughuli kubwa hapa iliyokuwepo ni uzinduzi wa utoaji wa hati za kusafiria za kielektroniki kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Ni lazima ambao tumepewa dhamana ya kugawa hizi passport, ni lazima kwa kweli tufanye kazi kwa weledi. Lazima tuwe na uadilifu, lazima tuwe na uaminifu, lakini pengine kubwa kuliko yote lazima tuwe ni wazalendo, kwa sababu passport hii kwa mfano ambayo ni document halali ya nchi yetu, ikiangukia kwenye mikono ya watu ambao sio wenyewe, hawana sifa, ni wahalifu, maana yake ni kwamba tunatanish image ya nchi yetu ya Tanzania.
Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi kwamba wanapopata passport ni document muhimu sana, hivyo wajaribu kuitunza.
Idara ya uhamiaji hadi sasa imeshatoa jumla ya hati za kusafiria za kielektroniki 15,101 kwa Watanzania. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Waziri wa Sayansi, Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Joyce Ndalichako amesema wanaendelea kuimarisha sekta ya utafiti nchini ili kutumia matokeo ya tafiti hizo kama mwongozo wa namna ya kutumia malighafi katika viwanda, hususan kutimiza lengo la kufikia uchumi wa viwanda. Profesa Ndalichako amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi hundi ya zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa washindi wa shindano la maandiko ya utafiti lililoandaliwa na Tume ya Sayansi COSTECH. Waziri Ndalichako amesema wamefadhili mradi huo miradi hiyo minane ikiwemo wa kumalizia ujenzi wa kiwanda cha dawa kilichopo Mabibo jijini Dar es Salaam ili kuepuka uagizwaji wa dawa nje ya nchi, huku kaimu mkurugenzi akiainisha changamoto wanazokabiliana nazo.
Tumewapatia fedha kwa ajili ya kukamilisha maabara kwa ajili ya kufunga mitambo ya kusafisha maji, mfumo wa hewa na ujenzi wa sakafu. Na hii maabara pia itamaliziwa kwa kujengewa chumba cha majaribio, sehemu ya uchunguzi wa ubora na usimikaji wa vifaa mbalimbali vya utafiti kwa ajili ya uzalishaji wa dawa. Na hii maabara ikikamilika italeta mchango mkubwa wa uzalishaji wa dawa nchini kutokana na bioanuwai za asili, yaani kwamba tutakuwa tunatumia mali, sehemu ambayo tutakuwa tunatumia vitu asilia, natural biodiversity, na hivyo kuongeza kasi ya kuimarisha uchumi wa viwanda kupitia uanzishwaji wa viwanda vya dawa.
Kwa sababu ya uhaba wa bajeti, miradi ya utafiti pamoja na miundombinu ya utafiti iliyochaguliwa kupata fedha katika awamu hii ni michache ukilinganisha na maombi tuliyopokea. Kwa sababu hiyo basi, tume imejielekeza zaidi katika kufadhili miradi yenye tija na matokeo chanya yanayochangia moja kwa moja kwenye maendeleo ya taifa letu ili kuinua maisha ya Watanzania walio wengi katika muda mfupi iwezekanavyo.
Watafiti wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA wamegundua mkojo wa paka unafaa kutumika kufukuza panya mashambani na tayari majaribio yake yamekwisha onyesha mafanikio. Robert Mayungu ana maelezo zaidi.
Kutokana na hasara kubwa walioipata wakulima wengi hapa nchini,
Chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA cha mkoani Morogoro wamekuja na njia mbadala ya kuhakikisha kwamba wadudu waharibifu kama panya wanaondolewa katika mashamba ya wakulima.
Kama tunamhitaji panya, kwa hiyo hamna haja, tukaona kwamba hamna haja ya kumuua sana, bali tuje na teknolojia mpya ambayo inaweza kumfukuza tu kwenye maeneo hiyo yale ya mashamba ya wakulima, lakini awepo anaishi sehemu hizo. Kwa hiyo tukaja na wazo la kutumia mkojo wa paka. Kwa nini mkojo wa paka? Kwa sababu panya analiwa na paka, kwa hivyo vyovyote vile anajua harufu za paka ambaye anamuwinda. Kwa atamuogopa kwa kumuona kwa sura au kwa kumuona kwa harufu, kwa kunusa harufu yake kwamba yuko paka kwenye maeneo hayo.
Lakini niliweza kuongea na baadhi ya wakulima ambao wengi walisema huenda panya hawa wameletwa na watu, lakini nimeongea na Profesa Mulungu kutoka chuo cha Sokoine SUA ambaye anabainisha uwepo wa panya hawa kwamba panya hawa wanatokana na kitu gani.
Wengine wanaweza kusema kabila fulani lilihamia hapa ndio wameleta panya. Wengine wanaweza kusema kwamba chifu amechukia kwa sababu tulifanya hii na hili kijijini. Lakini mlipuko wa panya kama ninavyoeleza ni kwamba unategemea sana mvua za vuli zikiwa nzuri. Sasa mvua za vuli zikiwa nzuri, wale panya ambao wamezaliwa kuanzia masika wataingia kwenye mfumo wa mvua za vuli ambao wanao kwa kipindi hicho watazaa. Kwa hiyo ukijumlisha idadi ya panya waliozaliwa wakati wa masika na waliozaliwa wakati wa kivuli ndio inayosababisha mlipuko wa panya.
Nimekuwa na swali la kumuuliza profesa, katika utafiti wao watatumia kukamata paka ili kupata mkojo wao?
Lengo letu ni kutengeneza dawa inayofanana na mkojo wa paka.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Panya ametafutiwa kiboko yake. Tupate muktasari wa taarifa yetu ya habari.
Ni kuhakikisha matumizi bora na salama katika jamii kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Mamlaka ya mawasiliano yatoa leseni kwa watoa huduma wa maudhui kwa njia ya mtandao licha ya wengine kupinga.
Piga ua garagaza. Serikali itatekeleza ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa Stiegler's Gorge.
Bajeti ya Wizara ya Nishati yapita, lakini mradi wa Stiegler's Gorge watazamwa kwa shingo upande na baadhi ya wabunge.
Simanzi ya tanda baada ya muuguzi kudaiwa kuuawa huko Mkuranga, Pwani na kufukiwa pembezoni mwa nyumba. Tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote takriban saa nzima. Tukutakie usiku mzuri. Fatma Abdallah Chikawe tayari amekwisha ingia hapa kwa habari za mshike mshike viwanjani. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni
Fatma Almas Nyangasa.
Asante na usiku mwema.